Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION stories zimekuwa ni nyingi. Of course tunatambua ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz amempambania ZUCHU na ZUCHU amekuwa akipambana pia kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba ndoto zake hazipotei. Sasa kuelekea kwenye tamasha ambalo ZUCHU ameliandaa kule Zanzibar, kwa upande wa Diamond Platnumz ameamua naye pia kusimama na kuandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya ZUCHU, na of course ameandika ujumbe huu kama sehemu mojawapo ya kushukuru kwa ile hatua ambayo ZUCHU pia ameweza kuifikia. Diamond Platnumz kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram amekuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Z is for ZUCHU and Z is for Zanzibar, but Z is for Zantel. Nchi nzima iko Zanzibar leo for official ZUCHU homecoming at Amaan Stadium, ikifikishwa na Precision Air, Wasafi TV, Wasafi FM, Zantel, lakini pia Precision Air TZ, wakawa wote hawa wamewatagi kwa ajili ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ZUCHU ameanza kupambana na kusimama yeye kama yeye bila kujali kwamba amekaa muda gani ama kipindi gani kwenye tasnia hii ambaye amefanikiwa kuweza kuwa nayo. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea mwana HAS BILLION, ikanibidi nikusogeze kwenye kila ambacho pia kwa upande wa Diamond Platnumz amekiongea mara baada ya ZUCHU kuweza kufikia siku ambayo alikuwa ametangaza kwamba anaenda kuperform kutokea Zanzibar. Lakini vile vile ZUCHU hakubaki nyuma, alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliposti kwa ajili ya promotion kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza ya kwamba leo kitaenda kuhappen kutokea maeneo ya Zanzibar. Alianza kuposti of course ni siku mbili zilizopita, ambapo kwa upande wake alikuwa tayari ameshafika Zanzibar, akafanya matembezi ya baadhi ya sehemu za muhimu kwa Zanzibar, na miongoni mwa sehemu za muhimu kabisa ambazo alipata nafasi ya kuweza kuzitembelea ilikuwa ni maeneo ya Prison Island. Na aliandika pia ujumbe ZUCHU kutumia akaunti yake ya Instagram na kusema kuwa leo tulipata nafasi ya kutembelea Prison Island, kisiwa cha gereza. Kisiwa cha gereza pia kinachojulikana kama kisiwa cha Changuu kipo kwenye mji mkongwe hivi kama dakika 30 kwa mashua kutoka mjini Mkongwe, amini mji mkongwe. Kisiwa cha Changuu kilitumika kama gereza la watumwa waasi na masultani kutokea miaka 1960. Hapa alikuwa anaandika 1860, nadhani alikuwa anamaanisha hivyo 1860 hadi mwisho wa biashara ya utumwa. Lakini siku hizi kisiwa hukupata nafasi ya kutoroka kwa amani na utulivu. Anakuambia siku hizi kisiwa hukupa nafasi ya kutoroka kwa amani na utulivu. Nadhani anamaanisha kwamba siku hizi kisiwa hiki hukupa nafasi ya wewe kuweza kutulia pale kwa amani pamoja na utulivu. Kisiwa hiki ni nyumba ya kobe wakubwa wa ardhi ambao waliletwa kutoka eneo lingine katika karne ya 19, na ni kulingana na ziara ambayo ilianza kutoka kipindi hicho cha miaka hiyo. Lakini pia nakwambia ukihitaji kutembelea huko, ziara huanza kutoka mnamo saa 3 kamili ya asubuhi hadi saa 9:30 ya jioni. Hapo utaweza kuona kobe kubwa, viumbe mzuri wa baharini. Nadhani namaanisha kobe wakubwa pamoja na viumbe wazuri wa baharini. Lakini pia utaona miamba ya matumbawe, lakini pia ni tovuti bora ya kufanya snorkeling. Nadhani kwa wale ambao wanaifahamu hili wanaweza kalielezea vizuri sana sana sana. Lakini pia kuona HRSB ambao walishawahi kupata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye kisiwa cha gereza, wana uwezo pia wa kuelezea. Lakini pia ZUCHU bwana aliweza kutililika kwa lugha pia ya Kiingereza kuelezea watu kuhusiana na hiki kisiwa, na akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Prison Island, also known as Changuu Islands, and is located in the old stone town about 30 minutes by boat from the stone town. Changuu Island served as a prison for rebels and sultanate slaves from the 18th and 60s until the end of the slave trade. Lakini nakwambia nowadays the island offers you the opportunity to escape peace and the tranquility The island is home of the world's largest turtles which were introduced from the akataja Seychelles in the 19th century. And the tour begins from 9 a.m. to 3:30 p.m. to do snorkeling. So ni moja kati ya message ambayo imeweza kuandikwa na mrembo ZUCHU kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nami nimeipata nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili aweze kutambua kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Lakini pia mwana HAS-BILLION ZUCHU hakuishia hapo bwana, aliweza kutusogezea pia ujumbe mwingine ambao ulikuwa unamuonesha akiwa tayari amefika Zanzibar, na akawaambia watu ya kwamba Maimudi baada ya kuambiwa tiketi za VIP zimeisha. Unajua tiketi za VIP ni tiketi ambazo zinawatengenezea kipato kikubwa wanamuziki, na of course mara baada ya kuweza kusikia kwamba tiketi za VIP zimeisha, imebidi naye pia aweze kusimama na kuenjoy kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia mwana HAS-BILLION ZUCHU kuishia pale, aliweza kufika of course kwenye ofisi za mkuu, ni ofisi za mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, na anafahamika kwa jina la Idris Kitwana, na ambapo aliweza kwenda pale kwa ajili ya kuzipokea baraka na kuomba ulinzi kwenye show yake kubwa ambayo ilikuwa inafanyika leo, kama nilivyokuambia kwamba inaitwa ZUCHU Homecoming. Lakini pia baadaye mheshimiwa naye aliweza kupata nafasi ya kuzungumza bwana, akamshauri ZUCHU mambo mengi na akazungumza vitu vingi, na haya ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa anazungumza kutokea Zanzibar.
Dada Zuhura maarufu ZUCHU kwa kuwa na dhamira ya kuwepo kesho uwanja wa Amani Jumamosi. Basi vijana wenzake mpo, mnamsikia, tunaomba mumsapoti ili dhamira yake itimie, na hususan ukizingatia kwamba show hii ambayo anaifanya inaenda kulenga pia kusaidia baadhi ya makundi ya kijamii. Nitoe wito vijana na hata wale wazee kama mimi, na wao wote wanaweza kushiriki kesho hapo uwanja wa Amani, na mwenyewe anasema itaanza kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo niwakaribishe, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kwa hiyo naomba tukutane Amani pale.
Mwana HAS-BILLION, huu ni ujumbe ambao alikuwa ameutoa ni mheshimiwa mkuu wa mkoa kutokea mkoa Mjini Magharibi, ambaye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na ZUCHU, lakini pia na uongozi mzima ambao ulikuwa umefika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili lililopangwa linafanikishwa. Mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa nahakikisha kuna story ambayo inakupita mwana HAS-BILLION, nitaendelea kusogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea Zanzibar. Cha kufanya, make sure kwamba unakuwa ni sehemu ya HAS-BILLION pia kwa ajili ya kuzipokea hizo update ambazo zitakuwa zinaendelea. Endelea kujitokeza, lakini pia endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.